Hey, hii kiti iko chini. All right, so we want to have a discussion today about Gengetone, which is the Gengetone music, and I want to invite the panelists who are going to help us have this discussion. So utawaona wakifika. DJ, finya hiyo kitu.
You got the keys to my Jeep. You got the keys to my Jeep. Sana mrembo, hii ni stick shift. Ignition, ignition, baby, full speed. Skid, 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 skid. Accelerator, speedometer, kuserereka, speedometer, accelerator, speedometer, kuserereka, speedometer.
Busy, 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 blaze, blaze. Unajituna uko hungry. Chali mdogo na uko thirsty. Ukisleki ndakuruka, you be my honey.
Pulo DJ.
You.
Yes, wamefika hapa na kuna wawili, there is at least kuna balance hapa. Ni mzuri mumeweka socks katikati juu ya nywele. All right, so there wako hapa hivi, wacha wajiintroduce. Taniwa.
Are you ready? Are you ready? Nikuje. Nikuje. X-ray hapo manze utaniua.
Taniwa. Yes, akili ni nywele. Next.
Mi niko na drinks na ma
Mr. Drinks na Mayengs, Mr. Siox, super producer, and pia
Zimenishika najiona niko na doo, kumbe ni jaba.
Magix Enga on the beat. Karibu tena sana, karibu tena sana. So I guess we'll start since uko hapa hivi. Taniwa, wacha tuanze na wewe because most of the criticism ya Gengetone imekam kwa sababu ya a lot of the lyrics that are in the songs. So what would you say about lyrics zenye nyi huimba?
Actually kia story about lyrics ni kitu zi happen kwa society. Unajua kitu moja watu wajuange, as in hizo vitu kila kitu tunaongeleanga kunanga ati kitu haifanyikangi, ni kitu inafanyika. So ni reflection tunatry kuonyesha wasee hii ndio kitu hufanyika, then alafu mta correct kama later after sasa mmejua sasa nini ina happen.
All right, and for you, Siox, what do you think about it as well? Because you have the unique position of having witnessed before, then the lull that we went to Nigeria, and then now that we came to Drinks na Mayengs.
kile hawa sasa na experience hiyo backlash, pia mi ni kitu nili experience time ya Kiroro. The same thing amesema, msanii, it's a reflection of the society. The big question here is the difference between what is right and what is popular. So that's where the debate should lie. But what they are doing, I mean, it's their style, it's what their audience wants to listen to. Unacheki, niko kwa group zingine za wazai wako like, si hatuelewi kitu hawa watu wanadu, but they don't understand how art and creativity and music works. It's a generation thing. Kama your generation is not doing it, don't criticize them. Yeah. Move on with your times.
Magix, kwa experience yako, yani umekuwa ukitengeneza a lot of beats and hata kidole.
Niaje? Bana, hit after hit.
So for you, what is your experience kama producer? Ukiona wase wanaambia kina Taniwa and the rest wakisema you guys munapoteza the society etc. As a producer, what is your feeling of the music industry? Have we finally found our sound kama Kenya?
Wase walisema tu play KE music na ndio hiyo inachezwa I think, ha? Na inadu poa. So kitu tunajaribu kufanya saa hii ni kuifanya iende far zaidi na mi kama Magix Enga kuna vitu najaribu kuziweka kwa hiyo Gengetone pia hii ikue inacheza side zote mbili, unaona? Manze iende far.
So ni nini hizo unajaribu kuweka?
Kulikuwa na sound ilikuwa Gengetone ilikuwa ni beat.
Yeah.
But nimekam kujua Gengetone ni artist manze. Saka X-Ray mwenyewe ni Gengetone.
And I represent Gengetone.
So nikichukua X-Ray alafu ni make beat kama Afro, ataingia tu kama Gengetone, but unaona ni inaleta vibe ingine tofauti.
X-Ray, would you say that sasa Gengetone is like sound yetu sasa, to embrace your sound ikuwe sasa the sound ya Kenya? Because A Nigerian atauliza, "What is Riengo? What is Rieng?" But so that's ile pride ya to make them understand vile wanatumianga vitu zao hapo na tunaimba. Would you say that we finally found sound yetu kama Wakenya?
Actually hakuna sound ingine Kenya. Mi mtu asidanganye ati kuna sound ingine ya Kenya, yani hakunanga. Juu as in si tunajua kitu ka trap ni ya US na nini, dancehall ni ya Jamaica. Una get, genge ni kitu yetu yani. As in mtu mwingine akisikia hata akiwa Nigeria ama mtu yote akisikia akiwa South Africa ama place yote, atataka kujua meaning na atajulia meaning tu ni ya Kenya tu. That's the only thing, eh.
Yeah. And before Mr. Ox comes in, about the lyrics, would you change them? Ama because kuna times zingine some songs zinatokelezea, maybe not from you guys, some other Gengetone artists that zina, they say ina promote kama violence against women, etc. Yeah.
So una get, as in as a artist wa Gengetone, ukiandika ngoma, as in si uandika ngoma as in vile ule msi atasikia mtaani alafu itamreflect. Unani get? As in kila kitu kenye tunasema ni kitu kina reflect mtaani yani.
Yeah.
As in the fact ni ati ule msi wa mtaani ataelewa ni nini tunasema, alafu ita relate na yeye. Juu tukisema kitu kama jaba ni msi ameenda mtaani ameshikisha mbaya. Tusijidanganye na vitu zingine Kenya hakuna.
Yeah. Wait, Sioux, there are two times you wanted to jump in before I ask you a question.
I mean, for first of all, the most important thing in the music industry, you have to pay respect kwa streets. Gengetone is a street culture. It's just street culture imekuja mainstream. And hata ukiangalia from the history of Kenyan music, what Ogopa was doing, Ogopa alichukua what was in the street and brought it mainstream. But ilifika point, momentum ika kind of die, then Bongo and Nigeria sound took over. But now it has gone completely back to the street, and you can't stop the power of the street, the power of the people.
Yeah.
So that's basically what Gengetone has done. So when it comes to vitu kama lyrics and the content, now it's up to the guys who are responsible for curating this content wa balance, waone how do you strike a balance? Yeah.
So is the complete calling for, like, for example, a complete ban?
It's a lie. It will never happen.
Yeah.
Nah, hiyo wanajicheat.
I hate what happened. All right.
It can never happen. That's the biggest lie they can tell themselves, because it's a movement, it's a wave. An idea whose time has come, you can't stop it. Yeah.
And Magic, speaking about it being a wave, pia kumekuwa na ile sentiment ya kwa Gengetone sasa there are some zenye zimeanza kusound the same.
Kunazo kadhaa nimesikia. But I think wanaangalia nini nitakwambia. Taniua. Mie yani hata sijui niseme nini. Gengetone inaenda kuchange yani hii muziki ya Kenya in the next 3 years itakuwa ni noma.
Yeah. So you believe in the next 3 years bado itakuwa whoever itaisha.
Itakuwa na itaishi.
Itaishi, si haitaisha.
Hiyo ndio muziki ya Kenya sasa.
As long as YouTube iko, hiyo wave ni hard kudie.
Yeah. Na social media.
Because social media, just the liberalization of the internet and access to content imeempower wase hawakuwa na power.
Na
Siongei kwa ubaya, but ile time si tulikuwa tunataka kupush the Kenyan sound tukiwa na kina P-Unit, kulikuwa na gatekeepers walikuwa na tukok block, literally. Literally wanakucock block. But sahi
Sahii iko free. Ukijaribu ina blow up online.
yeah, the media is there. Ukifungia hii side, ina blow up this side. And at the end of the day, it's content. If it's something that people can relate to, they'll accept it. Ndio tunaenda back to the question of if it's right or popular. So sasa hapo ndio unatumia akili yako kwa discern, hii point, me as a creative, I can't cross this line.
Yeah.
Yeah.
And
Na hiyo issue ya kusound the same, it's just an issue of how do I innovate into the next stage.
yeah.
Yeah.
Because kuna watu wanaanzisha, I listened to somebody the other day anajaribu kusound kama X-ray hapa hivi. Yeah, like, ni vile tu kusema taniwa, but it was yeah.
But that's proof that he's doing something and he has his unique style that Wasama identified.
X-Ray, for you, the other thing that watu pia hawaelewi is for you, hii ni biashara pia, hii ni biz. So do you feel like for people who are calling for, say, the ban ya Gengetone, wanaingilia biz, yani wana kurudisha nyuma?
Actually hata si mimi narudisha nyuma, ni wase kenye wako kando yetu. As in, sisi as in ka group ka Boondocks tuseme, iko na family, iko na wasee, kuna director, kuna nini, kuna producer. As in sahi, as in tangu Gengetone movement ianze, maproducer wengi wamekuwa kiwork mbaya na madirector wengi kenye wana shoot video. Kumekuwa na vixen wengi sana in the country than ever, yani hakujai kuwa hivyo yani. Hatuhitaji kuwa ya vixen kwa other countries kukuja hapa hivi nini nini, unaona? Wase imeemploy tu wase wengi wana pay rent na mabills na hiyo ngoma yani.
Yeah. And so going forward, najua for example both of you umekaa hapa hivi mko na a brownie song hiyo Kidole. So na kwa hii song hii kidole inakaa inafanya vitu mingi. Magix, hebu tuambie, juu tulikuona hapo ukiapia hapo in slow motion. Tuambie content ya hii song.
Ni kidole, kidole ama mambichwa?
Zote. Unajua wewe umekuwa
Ah, mambichwa ni vibe ya Churchill, ni track Shaggy alifanya kitambo sana. Na ilikuwa imeclick kwa vichwa za watu wengi sana, yani hadi saa hii kuna wasee ikichezwa tu watadance. So nikaona hii vibe ya kitambo hivi nikaileta saa hii na hii Gengetone ni nione vile inaweza work. I think saa hii bado iko trending. Msi najua ngoma zote manze.
Yeah, najua, Humphrey ni mzii. Humphrey tutampatia award hapa hivi very soon, very soon.
Big up manze.
So Musyoka, the other thing, just the same question I asked about the fact that watu wanasema this is just like it happened to kina Nonini etc. There was a time that wali hit, then the Nigerian wave, Tanzanian wave ikakam, then now kina X-Ray hapo have totally silenced. We don't even know how wase wakitoa ngoma siku hizi, sijui Wizkid nini nini. So do you think how can this wave be sustained?
One, we just need to manage the content we are creating better. We just need to manage ile talent eco in a better way. And we need to have a strategy of how we can evolve as an industry without ignoring the street. Our biggest weakness was to ignore the streets. We just ignored the streets. If we go back to the street and bring our street culture to the mainstream, it will be very difficult to kill that. Yeah.
And in terms of support, how best can this be supported? What? Njuguna anasema tu vitu. Sasa support anasema Tarrus Riley. Anyway, Mahjong. How do you think you guys, how would you advise watu wana watch haters na admirers wote, the best way wanaweza support Gengetone?
Actually kusupport hii Gengetone ni survivors in ikuwe for long ni unity, cause kitu ya kitambo as in wase walikuwa wanafanya genge ya kitambo as in wako na hiyo unity. Unajua kitu kama collaboration ilikuwa hard sana na kumse kufanya music, wanapata na shows, wanapata na places, wana hang out mtaani, but collab ilikuwa ngumu. So si kenye tunataka kudo different sahi ni tunataka ku unite, yani tunataka ku unite na other artists, as in tunataka kufanya kitu moja, as in hivyo tu tunataka tu kukua tuna unity tu yani. Yeah.
Unity. Magix?
Aha.
What? What else? How do you think, as a producer pia, how can you guys contribute to elevate Gengetone now that tumekubali this is now our sound?
Wanasikiza X-ray hapa hivi. Mi kwanza na like venye wana pamoja yani.
Yeah.
Sijui mbona wasee wa kitambo hawakuwa wana hivyo. Mi kama Magix Enga kwanza nimekuwa niki struggle sana kufanya masuperstar wa work pamoja. Ni aje unaweza imba na msee fulani, msee manze hata simu washikangi. Yani imekuwa hivyo, but hawa wasee wametafutana tu wenyewe, ni aje itabidi tumeunda group, tumefanya mangoma na ziende, na imekuwa ni hivyo. Ni kitu fiti na wanaenda far manze.
Yeah. All right. Hapo sawa. Well,
Nashikisha, nimesikia wanasema niache kuchiu.
usijali, hiyo ni inakuja na nini, pia ni Gengetone. Usijali, ni pia ni Gengetone hiyo. All right. Maybe finally we can get Musyoka, now that, like I said, you've had hiyo opportunity ya kucheki kina Nonini from Keroro up to Taniwa. So what would be your advice in terms of mistakes you saw and how they can be rectified so that tuendelee kumove mbele?
One, wasi mark time on their fans. At least try wakuwe diverse, unage fans something different. Una try to explore other topics also within your own content, within your own subgenre, and upeleke just your fans on a journey. Give them slow songs today, give them fast songs tomorrow. Not usimark time. My biggest issue ni kumark time on your fans. Yeah.
Yeah. Kuna
Unacheki for example what Octopizzo amefanya na Sailors.
Yeah.
Just try something else. And then also think broader in terms of the content you're creating. Yes, you can work on your singles, then zitakupropel onto the commercial charts. But also take guys.